Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mmea au kwa mti wa mpingi. Mti wa mpingi na imani watu wengi wanakuwa wanaofahamu, ni mti ambao unazaa tunda zile ambazo zinakuwa za pinki, alafu ukizila zinakuwa zina ukafu ukafu kama unavyoona hapo picha ambayo nimeambatanisha, basi huo ndio unaitwa mpinki, lakini jina lingine unaita mpingi. Na dawa hii pia unaweza ukaipata hata katika maduka ya dawa za asili. Ukienda kuambia mpingi, basi wanakupatia na utaitumia na maajabu yako utayaona. Na mti huu una maajabu yake, una faida zake kitiba za asili. Na leo tupate faida kadhaa ya mmea au za mti wa mpingi. Faida namba moja ya mmea wa mpingi au ya mti wa mpingi au mpinki ni dawa mujarabu kabisa ya masuala ya mapenzi, na maanisha ni mvuto wa mapenzi. Mfano, kama kuna mwanamke unamhitaji, lakini kila ukimfuata anakuwa anazingua, anakuwa anakuzungusha, anakuwa haelewi lugha, basi unaweza ukatumia njia mbadala wa dawa. Ila sasa unabidi uyapate majina yake angalau mawili, la kwake na la baba yake au hata la mama yake. Ukishapata majina hayo, basi wewe ndio utatumia kunuiza kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Asubuhi utachoma kabla ya jua kutoka, na utaangalia kule ambapo jua linatokea, na jioni utachoma baada ya jua kuzama, na utaelekea kule ambapo jua linazamia kwa manuizo husika. Naam, utachota usembe huu, utaandaa moto kwanza katika kitezo au katika kifuu. Ukishaandaa moto katika kitezo au katika kifuu, basi utachota usembe huu, utakuwa unaunyunyiza mdogo mdogo mle katika moto, mdogo mdogo. Muda huo unasema mimi fulani ibni fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii. We mpingi ni mvuto wa mapenzi, nami natumia mti wewe kwa lengo la kumvuta, kumshawishi fulani bini fulani ashawishike, anipende popote alipo, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, basi awe ananifikiria mimi tu popote alipo, basi na aweze kunitafuta. Basi ndo kama hivyo, huku nakuwa unauachia mdogo mdogo na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na inategemea na mwili wako uko vipi. Kama mwili wako uko freshi, na maanisha hauna nuksi mikosi. Kama hauna nuksi mikosi, unaweza ukaichoma mfano leo. Inategemea na bahati yako, unaweza ukaichoma leo na mambo yakajibu leo. Lakini dawa hii sisi kama sisi, dozi inakuwa kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo mafanikio utayapata ndani ya siku 7 hizo na mambo yatakuwa mazuri. Ukiona umetumia dawa hii labda mafanikio hakuna, labda mwanamke huyo katawaliwa na jini mahaba, ana jini mahaba, basi jini mahaba huyo ndio anazuia dawa kushika. Na pia kwa kumvuta aliye mbali, unaweza ukatumia kumvuta mtu ambaye aliye mbali, unatumia huo huo mpingi, ila manuizo ndiyo yanakuwa yanatofautiana na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu Muumba. Na faida nyingine ya mmea huu wa mpingi ni mvuto wa kupandishwa cheo, upendo kazini. Basi cha kufanya hapo, natakiwa katika kipengele cha kupandishwa cheo unatakiwa uyapate majina ya bosi. Ukishapata majina ya bosi, ndio utatumia kuchota usembe huo kwa kutaja jina lako kwamba mimi fulani bini fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii kadha wa kadha. Kwa hiyo lazima uyapate majina ya bosi. Hapa utataja na majina yake ya bosi, alafu utakuwa unauachia mdogo mdogo. Naam, kama nilivyosema, ukiyapata majina yake unakuwa kazi ushaimaliza. Ni jambo jepesi mno. Utafanya hivyo katika uchomaji asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa manuizo husika, na mambo yatakuwa fresh. Ila kama mwili wako zingatia, usiwe na mabalaa, na maanisha nuksi mikosi. Kama una nuksi mikosi, basi chota dawa hiyo, tumia kwanza kuoga angalau hata siku mbili kwa lengo la kusafisha mwili, au unaweza pia vile ukanaenda kununua dawa inaitwa Mwinula katika maduka dawa za asili ukatumia kuoga, machumvi ya mawe unatumia kuoga, maji ya bahari baharini kwa lengo tu la kusafisha mwili, alafu ndo unatumia dawa hii na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo katika vipande hivi nilivyovielezea lazima ulipate jina la bosi. Na hayo ndo maajabu ya mmea au ya mti uitwao mpingi. Dawa hii ukiwa nayo basi hutopingwa na mtu yeyote, kusikilizwa, kupata kazi. Kwa wale wenye certificate utakuta wanahangaika siku kadha wa kadha sehemu mbalimbali, lakini kazi kupata ni mtihani. Wao wanakuwa kama wasindikizaji tu. Basi cha kufanya unatakiwa utumie dawa hii kwa manuizo husika. Lakini kabla ya yote nakushauri kwanza, anza kuoga dawa kwa lengo la kusafisha mwili. Ukisafisha mwili, maana yake nuru yako ya mwili inakuwa inafufuka. Kwa hiyo baada ya hapo ndio utatumia mvuto huo, basi itashika papo hapo kwa haraka zaidi. Utafanya hivyo kuchoma kwa muda wa siku 7 kwa asubuhi na jioni. Pia katika masuala ya kuthaminiwa, kukiziwa haja, tumia hivyo hivyo, yani inaotofautiana ni manuizo tu, ndio kinachotofautiana. Kwa hiyo tumia ndugu yangu, mambo yatakuwa mazuri. Dawa hii watu wengi sana washaitumia na imewaletea mirejesho ya 100%. Haupaswi kuidharau hata kidogo. Ni dawa yenye nguvu na yenye kasi zaidi. Na dawa hii kama endapo utaitumia mfano kuchanjia mwilini kwa wale ambao labda saa ingine utakuta mzee wa wanawake, lakini mwanamke utakuta anamzungusha zungusha mwezi, wiki mbili, wiki tatu, wa wanawake wadogo wadogo. Basi hii ni njia mbadala unaweza ukatumia katika kuchanjia mwilini. Kwa hiyo ukishaichanjia tu mambo yanakuwa mazuri. Hutumii maneno mengi sana kuongea, utashangaa unaongea maneno mawili matatu, mambo yanakuwa fresh, na ukimwona anazingua unaweza ukaachana naye ukampotezea. Sasa unaweza ukashangaa unakaa siku zako mbili anakutafuta yeye. Hii mambo hayo yote huwa yanafanya, na mara nyingi dawa hii hujibu papo hapo. Unaweza ukatumia leo hii mfano usiku, na mambo yanakuwa mazuri katika hayo masuala mengine. Lakini katika kipengele cha kuchanjia, we mwenyewe utaangalia, unaweza ukachanjia dawa tena usitumie katika kuchoma. Ila siku hiyo ambayo utachanjia ndio upaswi kuoga, manake kama kuoga uanze kuoga na maji yako ya kawaida. Baada ya hapo uoge maji ya dawa kwa lengo la kusafisha mwili. Baada ya hapo sasa ndio utumie mvuto huu na mambo yatakuwa fresh. Lakini pia unaweza ukatumia mvuto huu kwa kuchoma tu na mambo yakawa fresh. Kikubwa ni manuizo, dawa inafuata manuizo. Na faida nyingine ya mmea huu wa mpingi ni mvuto wa biashara. Ni mvuto mkubwa mno wa biashara. Kama una biashara yako, wateja wanakuja kwa kujivutavuta, anakuja mmoja, wawili, watatu. Utakuta mwezio wateja wanakuja kadha wa kadha, anachukua, anaenda kuchukua mzigo, anakuja kuweka, anamaliza, anaenda tena kuchukua, anakuja kuweka, anamaliza. Wewe hata ule wa kwanza hujamaliza, wanakuja wanaushikashika mchele, utakuta unaondoka kwenye duka lingine. Basi usisite, kwa sababu biashara za sasa ni biashara za kiushindani. Kama ni biashara za kiushindani, kuna 90% zinakuwa wanatumia masuala ya asili kwa lengo la kupata wateja kwa wingi, wanatumia njia mbadala. Sasa cha kufanya, utachota dawa hiyo, utatumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Na katika kuchoma si lazima mpaka uchomee eneo la biashara, unaweza ukachomea hata nyumbani kwako na mambo yakawa mazuri zaidi. Na imani katika kipande hiki nishaeleweka. Pia mpingi huo kama unavyoona hapo pichani, hata kwenye maduka ya dawa unaweza ukaenda kupata. Jina lingine unaitwa mpinki. Tunda zake zile ambazo za pinki za ugwadu ugwadu. Pia ni dawa ya chango kwa wale wenye tatizo la chango la uzazi. Basi cha kufanya unatakiwa uchote tu unga wake huo nusu kijiko. Koroga uji wako uive vizuri uwe laini, alafu koroga kunywa. Fanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa freshi. Chango hilo litatoweka na ujauzito utapata na halitorudia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani wapo ambao waliotumia dawa hii na mambo yameenda freshi mpaka hii leo. Na pia faida nyingine ya mmea huu au ya mti huu wa mpingi, pia ni dawa ya ngiri kwa kina baba wale tunaosumbuliwa na matatizo ya ngiri. Mtu utakuta kashangaika sehemu kibao na tatizo bado lipo, basi usisite, cha kufanya nenda kwenye duka la dawa za asili. Lakini kama wale ambapo watautaka kupata kutoka ofisini, pia tunawakaribisha. Lakini lengo sio tunakuwa tunafundisha, unaweza ukatafuta wewe mwenyewe kama unavyoona na naelekeza, na watu wanaweza hata ukaujua na mti wake kwa jinsi nilivyoelekeza. Basi utachota tu huo usembe wake, au kama kuna mti utaenda kuchimba mizizi yake. Kisha chimba mizizi yake utatumia kuchemsha kwa asubuhi na jioni kwa muda siku 7, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Au kama unaunga utatumia tu kuchota. Ukishachota unaweza ukakoroga kwenye maji ya vuguvugu au kwenye uji asubuhi na jioni kwa muda siku 7, na ngiri huyo atatoweka na hatorudia kabisa. Mimi na imani kama mnifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia hapa, na imani utakuwa ushajifunza vitu vingi sana sana. Na mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia hapa, maana mpingi una faida nyingi. Kama tukisema tuzielezee zote, unaweza ukakuta video inakuwa ndefu zaidi, bali nitaendelea na darasa hili na kuendelea kuziorodhesha faida za mmea wa mpingi masiku mengine. Nawatakia siku njema, nawatakia maisha mema. Mwenyezi Mungu awaondoshe maradhi yenu kwa wale ambao wenye matatizo ya maradhi ya aina yoyote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na atayetumia dawa hii basi Mwenyezi Mungu amuondoshe maradhi yake papo hapo insha Allah.